Sayyidina Daud alimuomba Mwenyezi Mungu mambo manne ampe. Mungu naomba unipe manne. Na wewe usisahau hayo kuyaomba, muhimu sana. Halafu akaambiwa Mungu nakuomba unilinde na manne. Manne Mungu nipe. Manne nikinge nayo. Na mimi naomba hayo na nyinyi wote mpewe hayo. Ingawa nahisi kama wengine mmechelewa, lakini Mungu yupo, anaweza kubadilisha mambo. Manne ninayotaka unipe Mola wangu, na kuomba unipe lisana dhakira, ulimi unaoweza kukutaja. Na kuomba Mungu unipe ulimi ambao muda wote unakutaja. Unipe na kitu kingine, wa qalban khashi'a, unipe na moyo ambao unakuogopa. Moyo wangu uwe unakuhofu, hilo nipe. La tatu, unipe Mwenyezi Mungu nafsan qani'a, unipe na nafsi inayotosheka. Duniani hapa ukiendekeza nafsi, wallahi hakuna kinachotosha. Yaani kila siku unaona huna tu. Niambie nafsi yangu tosheka. Mungu naomba unipe nafsi inayotosheka. La nne, wa badanan ala albalai sabira, naomba unipe mwili ambao unavumilia wakati wa shida. Mwili ukipata shida, mwili wangu niwe nina nguvu ya kuvumilia. Watu wengi hapa miili yenu haivumilii shida. Ukipigwa mwili wako na njaa siku ya kwanza huna kitu. Ukipigwa na njaa siku ya pili huna kitu. Haya, na njaa siku ya tatu mwili unavumilia mwili huo? Wendi mwibia mtu siku ya tatu, hutii utapeli kidogo? Si utatia bwana. Ukitia utapeli umekosa mwili unaovumilia shida. Kijana mzima, kijana safi kama bwana harusi huyu Nasir, anakula, Mungu anampa chakula na kinywaji, anakunywa safi, afya yake. Wiki ya kwanza amevumilia, mwili kuna lugha unaongea. Wiki ya pili amevumilia, kuna lugha mwili unasema naongea na watu wazima tuelewane hapa. Ukila na ukanywa vizuri, kuna wakati mwili utazungumza. Utazungumza mwili maneno tena fasaha na utayaelewa kwamba saizi mwili mie nataka jambo kadha, au sio? Wiki ya kwanza umevumilia. Wiki ya pili alhamdulillah, sasa bwana Mungu bwana. Wiki ya tatu zama zenyewe ndio hizi. Wiki ya nne ukipita barabarani wale watu wanaweza kuzungumza na mwili wako wamejaa. Wiki ya nne, vijana naambieni nyie, unavumilia na mseme kweli. Wanacheka hawa vijana humu msikitini kwamba si kweli uvumilivu huo. Ukiona umeshindwa kuvumilia, unakiparamia kitoto cha watu, umenyimwa na Mwenyezi Mungu mwili unaovumilia shida. Daudi kasema naomba unipe mwili huo ambao naweza kuvumilia tabu.